Mtazamaji popote ulipo.
KTN Leo na Ali Manzu.
Na marhaba, ujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo siku ya Alhamisi, ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Novemba 2015, siku ambayo Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliapishwa mapema hii leo kuchukua madaraka kwa muda wa miaka 5. Karibu kwa taarifa kamili, lakini kama kawaida tuanze na vidokezo. Utendakazi wa Waziri Waiguru sasa wabadilika na kuwa zogo la kisiasa, huku ufa ukijengeka kwenye muungano wa Jubilee.
Watu hao ndio walikuwa na mapanga nini na nini, wakashambulia yeye.
Tangu mume wetu alipouawa hatujaona usaidizi wowote.
Uhalifu watatiza mpaka wa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Migori, huku idadi ya wajane ikiongezeka kutokana na mauaji ya wanaume.
If the police cannot be able to execute threat against the assembly, which is at the county headquarters, how can they reassure security of the common mwananchi?
Baadhi ya wawakilishi wa wadi huko Murang'a sasa wadai kupokea vitisho baada ya kuunga mkono hoja ya kutokuwa na imani na gavana Mwangi wa Iria. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Visa vya uhalifu vimeripotiwa kuongezeka kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania na hasa katika eneo la Isebania katika kaunti ya Migori. Wenyeji wanasema haipiti siku mbili bila shambulizi kutekelezwa, huku wajane ama idadi ya wajane ikiendelea kuongezeka katika eneo hilo kufuatia kuuawa kwa wanaume. Mwanahabari Rashid Ronald amekuwa akifuatilia swala hilo na sasa anaarifu zaidi.
Wakazi wa mtaa wa Nyabuhanse ulioko kilomita 3 kutoka katika mpaka kati ya Kenya na Tanzania waliponea chupuchupu mara hii. Itawabidi kuwashukuru polisi waliokuwa wakishika doria pamoja na mashabiki wa soka waliokuwa wakitizama mpira jana usiku baada ya kuzuia majambazi kutekeleza uvamizi. Hata hivyo, tayari walikuwa wamevamia maduka mawili na kuingia ndani. Baada ya kutimuliwa, majambazi hao walielekea katika mji wa Isibania kwenye mpaka na Tanzania, ambapo walivunja maduka kadhaa ya M-Pesa mbali na kituo cha benki cha ATM.
Walikuwa na mabunduki, mashoka na mapanga. Walituamuru tujisalimishe, sisi pia tukajisalimisha, mimi pamoja na familia yangu. Wakachukua pesa yenye ilikuwa hapo ndani, wakachukua vitu za duka.
Lakini ni maeneo ya Kuria East ambako uhalifu umepita kiasi. Katika kijiji cha Sakure na kumbana na wana kijiji wakiomboleza kifo cha mwenzao Julius Maswi ambaye aliuawa na majambazi waliojaribu kumuibia jirani yake Jumamosi usiku.
Kawaida ya wazee, baadaye jioni hivi akaenda mahali wazee wanakaa na vinjari, alafu hapo ndipo alikaa kwa muda kufikia kama saa 3 saa 4 hivi, akajaribu kutoka njiani hapo akakutana na watu. Watu hao ndio walikuwa na mapanga nini na nini, wakashambulia yeye.
Kilomita chache kutoka hapa pia anakumbana na Mama Sagire mwenye umri wa miaka 96 akiwa bado anaomboleza kifo cha mwanawe Gati Sagire. Mfanyi biashara katika soko la Gwitembe lililoko kwenye mpaka na Tanzania, aliuawa wakati akiingia nyumbani kwake usiku kutoka kwenye eneo lake la biashara. Majambazi walifurusha risasi kadhaa kwenye gari alimokuwa na kumuua papo hapo. Rebecca Sagire ni mke wa kwanza wa mhasiriwa.
Tangu mume wetu alipouawa hatujaona usaidizi wowote ule, kwa sababu alipiga maripoti kila mahali, lakini hatukuona lolote lile lililofanyika.
Katika kijiji cha Remumusi kilichoko kwenye mpaka kati ya koo hasimu za Nyabasi na Bwirege, hali ni mbaya zaidi. Hata soko lililojengwa hapa na serikali ya kaunti ya Migori ili kuleta amani kati ya jamii hizi mbili halikaliki tena.
Kitu ambacho kinatufanya tunakaa hivyo, hatuna amani.
Hata saa hizi ikikuwa saa 1 mtu hawezi toka nje kwa sababu hali ya usalama imekuwa mbaya.
Benki hazijasazwa pia hapa Kuria. Mwishoni mwa mwezi jana, majambazi walivamia benki hii katika mji wa Kehancha na kuiba pesa kabla ya kuvamia tawi lake pia katika mji wa mpakani wa Isibania. Kutokana na kuwa kwenye mpaka na Tanzania, imekuwa rahisi kwa majambazi kupata bunduki wanazozitumia kutekeleza uhalifu hapa.
Kwa mujibu wa naibu gavana wa Migori Mahanga Mwita, serikali ya kaunti imeanzisha mikakati kadhaa kuzuia uhalifu, ikiwemo mikutano ya pamoja na wenzao kutoka Tanzania.
One of the major things we did was, of course, first to hold peace barazas involving the Tanzanian authorities, the Narok authorities, and the Migori County authorities.
Sina shaka kwamba serikali za Kenya na Tanzania zitahitaji kushirikiana pakubwa na kujitolea kwa vyovyote vile iwapo zinataka kuhakikisha kwamba usalama unarejea katika eneo hili. Rashid Ronald, KTN Leo, Migori County.
Wabunge 29 kutoka eneo la kati ya Kenya wakiongozwa na Kabando wa Kabando wamempa Rais Uhuru Kenyatta saa 48 kumtimua waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kutokana na tuhuma za ufisadi. Haya yanajiri, mtazamaji, huku wabunge kutoka muungano wa Jubilee wakitaka katibu katika wizara ya ugatuzi Peter Mangiti aadhibiwe kwa kuihadaa kamati ya bunge. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amelifuatilia swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
The international institutions, including the IMF, have demonstrated their confidence in the management of the Kenyan economy as late as today, when the IMF said Kenyan economy was better than those of the sub-Saharan Africa, growing in fact.
Ndiyo kauli ya viongozi wa Jubilee kuhusu uchumi wa taifa la Kenya ambao umeonekana kuibua wasiwasi na hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, huku kitovu cha swala nzima kikiwa ni jinamizi linaloikumba Wizara ya Ugatuzi na Mipango. Na sasa Wanajubilee wanasema ipo njama iliyoandaliwa na watu fulani.
We have noticed a trend of powerful brokers and vendors trying to use public officials to drive a corruption narrative against the government.
Sio hayo tu, wamesema kuwa katibu katika Wizara ya Ugatuzi Peter Mangiti aadhibiwe kwa kufichua ufujaji wa fedha katika Wizara ya Ugatuzi na kusema kuwa alihadaa bunge katika kauli alizotoa kuhusu ubadhirifu wa fedha katika wizara hiyo.
So the country was taken through circus, perceived corruption by one engineer Mangiti on Tuesday. Under oath, he presented, him and the Controller of Budget presented those documents to the Public Accounts Committee under oath. And come back the following day, and Dr. Mangiti says again under oath that those were not a true reflection of a government document. They were fake.
Aidha, Mangiti amefika katika afisi ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhojiwa kuhusu swala nzima, swala ambalo sasa wengi wanataka suluhu ya haraka.
Resigning?
Well, I have no further comments to make. Thank you.
You're the chief accounting officer. Are you resigning?
I will not withdraw and I will not relent. Why? For simple reason, we have to change this country.
Wakati huo huo, mapema hii leo wabunge 29 kutoka eneo la kati wakiongozwa na mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando wametangaza kumpa Rais Uhuru Kenyatta siku mbili kumtimua waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kwa madai ya ufisadi katika wizara yake iwapo hatajiondoa afisini. Baadhi ya wale tuliongea nao wanasema kuwa wameunga mkono wito huo. Hapo jana waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alikana madai hayo, huku upande wa upinzani kusema kuwa uchumi wa taifa la Kenya umezama katika bahari iliyojaa mawimbi ya matatizo. Sasa muungano wa Jubilee unasema kuwa uchumi wa taifa la Kenya uko shwari na kusema kuwa katibu katika wizara ya ugatuzi anafaa kuangaziwa kufuatia misukosuko ambayo imekumba wizara hiyo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kutoka kaunti ya Nairobi tuelekee Kisumu ambako jiji la Kisumu limekuwa likigonga vichwa vya habari, mtazamaji, hivi majuzi kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu. Lakini katika mtaa wa mabanda wa Obunga kuna vijana ambao wameamua kujiepusha na minyororo hiyo ya uhalifu. Kama anavyoripoti mwanahabari Victor Ogale, vijana hao sasa wanaeneza ujumbe kwa wenzao ambao wamesalia kwenye uhalifu ili kujinasua wenyewe.
Visa kama hivi sasa vimekuwa jambo la kawaida jijini Kisumu, ambako idadi ya vijana wasio na kazi imeongezeka.
Yes, I thank God so much for
Katika mtaa wa mabanda wa Obunga, kanisa la Voice of Potters Messenger, tunakutana na Ken wa Mungu ambaye hapo awali alikuwa jambazi jijini Kisumu. Ken ambaye ana umri wa miaka 30 alilelewa bila wazazi na baada ya kuishi akirandaranda kwa takriban miaka 15 aliamua kujitosa kwenye ujambazi wa hali ya juu wa kutumia bastola, wizi wa magari na uuzaji dawa za kulevya.
Umenitenda mema Bwana, nasema asante.
Safari yake ya kujikwamua kutoka maisha ya uhalifu haikuwa rahisi, kwani jamii haikumkubali kwa urahisi, ikamlazimu kukimbilia kanisa.
Inside me nilikuwa nataka change, nilikuwa nataka kuona change kwa maisha yangu na change kwa wengine pia, but I didn't know how because sikuwa na status.
Talanta yake ya kuimba ilichipuka pamoja na uigizaji na akaamua kuitumia kuwakomboa wenzake waliosalia katika minyororo ya ujambazi. Miezi kadhaa baadaye, Ken anajivunia kikundi cha vijana cha Act Unit ambao wasingejiunga naye labda wangekuwa wafu au hata korokoroni.
Kuna wezi walivamia kwetu and he was around. And then surprisingly ikachukua 2 days. There are some of the things they stole. And then after a few days, when he was back in the house, okay, it's like he went around, maybe he knows some of the guys. Akawaongelesha, na vile aliwaongelesha, ilichukua tu 2 days na hizo vitu zikarudishwa.
The way you are seeing them young like this, they were no joke. Yeah, and they were making the whole place to be miserable.
When they share to me about their past life, they have that confidence that I can't speak it out.
Raphael Otieno Ooko au Swale anavyotambulika mtaani Obunga ni miongoni mwa vijana zaidi ya 20 waliokuwa wamepotoka, lakini sasa anatunga nyimbo za kufoka.
Tumearrange twende scene kwenda kuiba, and then we were three guys. After kurudi na mzigo, then wawili wakaangushwa. Okay, luckily nikabaki peke yangu. So that's how nikatransform, nikasema tu so na robbery zikae.
Katika kitongoji ambacho uhalifu umekita mizizi, juhudi za kikundi chake Ken wa Mungu zinaanza kuzaa matunda. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Kisumu.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Murang'a sasa wanahofia maisha yao kwa kudai kuwa wamepokea vitisho kwa kuunga mkono ule mswada wa kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria. Lakini kamishna wa kaunti hiyo Kula Hache amekana madai ya wawakilishi hao kwamba hawajapokea ulinzi. Nick Wambua anaripoti.
Baada ya kupiga kura kumwondoa gavana wa kaunti ya Murang'a mamlakani, sasa wawakilishi wa wadi wanahofia maisha yao wakidai kuwa wanapokea vitisho kutoka kwa watu wa karibu na gavana wa Iria. Wawakilishi hao wamedai kuwa mkuu wa polisi katika kaunti hiyo amekataa kuwahakikishia usalama.
Police have not arrested any suspects. In this regard, over 3 weeks later, if the police cannot be able to execute threat against the assembly, which is at the county headquarters, how can they reassure security of the common mwananchi in the entire Murang'a County?
Ni madai ambayo kamishna wa kaunti ya Murang'a Kula Ache ameyakanusha, akiwataka viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo kukoma kuleta siasa katika suala hilo la usalama. Ameonyesha wasiwasi kuwa tatizo lililoko kati ya gavana na wawakilishi wa wadi huenda likaathiri utoaji wa huduma za usalama.
People rumor. Rumor without tangible reporting, then it becomes a rumor. But what we are saying, if you see there is a danger, report. If you think there is a place you fear, report to the police. And when you report to the police, action is not taken, come to my table.
Wa Iria aliondolewa mamlakani na wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi yake, matumizi mabaya ya fedha za umma, kutoa zabuni kiholela na madai mengine. Kwa sasa gavana wa Iria na wawakilishi wa wadi wako mbele ya kamati ya seneti inayotarajiwa kutoa mwelekeo wa hatima ya gavana wa Iria. Madai hayo yakiendelea kujenga msingi wa masaibu yanayomkumba Mwangi wa Iria kupitia kwa waziri wake.
Kamati ya Seneti imejulishwa kwamba Iria hakupewa nafasi ya kujitetea mbele ya bunge la kaunti.
Because, Mr. Chairman, we must be alive to the fact that that mechanism for removal, if we are not careful, can be abused. What, Mr. Chairman, we are saying is that before the Assembly triggered the Senate mechanism, they had an obligation to hear the governor. They did not give the governor that opportunity.
Kando na kumpa gavana nafasi ya kujitetea dhidi ya madai hayo, pia swala la kutohusisha mchango wa umma liliibuka, lakini madai ni kwamba pesa za ustawi wa wadi ndizo tatizo sugu kati ya gavana wa Iria na wawakilishi wa wadi katika kaunti hiyo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Kamati ya Olimpiki hapa nchini inayojulikana kama NOC inakisia kuwa takriban wanariadha 118 wataiwakilisha Kenya kwenye yale mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika mwakani nchini Brazil, ingawa timu kadhaa bado zinaendelea na michuano yao ya kufuzu kwa hiyo, huku wakiongeza kuwa takriban shilingi milioni 632 huenda zikatumika na wanariadha pamoja na maafisa watakaowakilisha Kenya kule Rio.
We have projected to take a team of 118 athletes and about 76 primary team officials. That makes about 176 or so, 194, sorry. And the total cost for that assignment amounts to 632,869,707. That is preparation, qualification, and actual participation in the games. But for specifically the qualification process, having had several qualifications, we have a budget that we have already presented to the ministry amounting to 123,943,026. That is the money that is required to send teams for qualification. The accreditation process for the games commences on 1st of December. So all the officials, all the athletes who are likely to participate in Rio will have to undergo through an accreditation process from 1st of December, and the deadline will be on 29th of April.
Kwingineko, serikali inafaa kuingilia kati ili kunusuru mchezo wa ndondi ambao umedorora katika miaka ya hivi karibuni. Mtazamaji, hayo si maneno yangu bali kauli kutoka kwa mwanandondi mashuhuri upande wa kinadada Fatma Zarika, ambaye amewahi kuiwakilisha Kenya katika mapigano kadhaa na pia kushinda mataji.
Jana tuliwaangazia wanabondia wa kitaifa wanaojiandaa kwa mashindano ya Boxing Under the Stars yanayopaniwa kufufua msisimko wa mchezo huo humu nchini. Na miongoni mwa wanamasumbwi hao ni kina dada wawili. Mmoja wao ni Fatuma Zarika ambaye baada ya kimya kirefu hatimaye akaamua kupasua mbarika kuhusu tatizo linaloandama mchezo wa ndondi humu nchini.
Ningependa kuomba at least gava yetu pia iweze kutuangalia, sababu tunaomba tu at least waweze kuingia kwa sport, juu hii boxing kusema kweli ni kila kitu kwa maisha yetu. Juu sisi kama professional boxer tunaomba pia usaidizi at least, juu ukienda nje unainua nchi yako juu.
Zarika ameiwakilisha Kenya katika mapigano kadhaa nchini na pia mataifa ya nje na kushinda mataji ikiwemo WIBF kitengo cha bantamweight na katu hajutii.
Nimewakilisha Kenya ambapo najua vizuri sana hiyo ni kazi ambapo nimefanya, nijue uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio kwa maana nimefika hapo. Pia nimewakilisha Kenya, nimeenda nje, nimepigana, nimerudi, vitu kama hizo, na nimepata belti kadhaa. Unaona, hizo ndio vitu zenye ambapo naweza jivunia.
Na kuhusu mipango yake ya siku za usoni,
Katika miaka 2 ijayo, Juu kitu yenye ambapo naomba tu Mungu anipatie nguvu mpaka hizo miaka 2 zijayo, at least ni pia unajua miaka inaenda na pia unaachia watu wengine pia nao.
Suala la kukosa ufadhili limekuwa donda sugu ambalo limewakwaza wanabondia kutimiza ndoto zao. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Kwingineko, timu ya Kakamega Boys wamechukua ubingwa wa ligi ya FKF kwa kuwalaza West Kenya mabao 3-1 katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Bukhungu. Mutu Kefas alifunga mabao mawili huku Ali Bai akiongeza la tatu kuwapa Homeboys ushindi muhimu, ushindi ambao umewathibitishia kupandishwa daraja hadi katika ligi kuu msimu ujao. Mlezi wa timu hiyo Cleophas Shimanyula aliwashukuru mashabiki kwa kuwapa motisha msimu mzima. Ushindi huo umeongezea alama hadi 75. Homeboys walikabidhiwa kombe na mkuu wa kiufundi katika shirikisho la kandanda nchini Eli Mukolwe. Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba watunishaji misuli wanaandaa mashindano katika kaunti ya Mombasa, mashindano ambayo yatakao kuwa kama ya kufunga mwaka. Mchezo huu mtazamaji ulikuwa umetulia sana, lakini sasa shirikisho la washikadau wengine wameanza kubuni mbinu za kuufufua. Kumekuwa na mashindano mbalimbali nchini na shindano hili la Pwani linatarajiwa kuhusisha wachezaji tu wa mchezo huu kutoka Pwani, bali si kutoka Pwani bali nchi nzima za kanda hii ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, shirikisho limeomba wafadhili kujitokeza kwa wingi. Na mtazamaji, basi kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kutazama taarifa hizi. Naitwa Ali Manzu. Kwa mahojiano kuhusiana na swala la afya yako ni kwenye KTN News kwenye muda usiokuwa mrefu.